Dramatic measure in what they termed as an abnormal way to cry out to God rather to intervene in the third wave of the COVID-19 pandemic, which continues to claim the lives of many Kenyans. The leaders wore sackcloths as a sign of repentance and prayer for the nation and called on President Uhuru Kenyatta to declare national prayers as a way to return to God. Ruth Mulandi with that story.
Residents of Kajiado town were treated to an unfamiliar scene on Sunday morning by their church leaders. It was not more of the prayers that might have puzzled many, but the attire the leaders chose.
Shukuru Mungu, unasema ni asante, unapiga magoti mbele zako.
Na pia katika maandiko inasema hivi ya kwamba tuvae magunia na tuomboleze na tumuite Mungu. Tutakapofanya hivyo atatusikia.
These leaders were dressed in sacks as they went around the town praying to God to intervene during these tough times of the COVID-19 pandemic. The leaders urged their faithful to turn to God even as they face hard times, further questioning why the churches had been shut down, as this was the time that various religions needed to turn to their makers for strength and nourishment of the spirit.
Ukiona kanisa limerudishiwa mlango na nabii sauti yake limezimwa, mbingu inanyamaza. Na tungesema siku ya leo, ama tumekuja kwa Mungu ama tumeomba ili Mungu asikie na arejeshe sauti ya nabii ili nabii asikike tena na kanisa likafunguliwe.
Elsewhere, religious leaders in Nakuru are calling on President Uhuru Kenyatta to ease the restrictions placed on places of worship and allow limited congregational worship, as it was important that the communities gathered together in prayer for the nation against COVID-19.
Ningependa tu kuomba serikali tuendelee kuruhusu kanisa na misikiti kufanya kazi yao ya maombi, maana ni maombi nchi hii inahitaji. Tunahitaji maombi zaidi kuliko hata madawa na vitu vingine. Licha ya kuwa madawa yatatusaidia na hizo chanjo zinasaidia, lakini ninaomba Wakenya turudie Mungu wetu kwa maombi, kuomba na kutubu. Mungu ataponya nchi hii.
With fears allayed on the congestion in churches, the leaders asked that the markets be taken into consideration as they too were a hub for the deadly virus.
Chunguzi ati ifungwe, maana sote tunajua tunahitaji chakula, lakini watafutiwe nafasi kubwa kuliko ile sasa walio nayo.
And some only offering a silver lining at the end of the tunnel.
There is no situation that has no expiry date. Even COVID-19 and its catastrophes and phenomena that has come along, I want to let you assured of this one thing: it is going to come to an end.
Ruth Mulandi, TV47.
Now, Kandara